Bana, hii ndo kauli ya kwanza ya aliyekuwa msemaji wa Simba na sasa msemaji wa Yanga mara baada ya kubreak the internet the whole day. Namzungumzia Haji Manara, na yeye mwenyewe watu walikuwa wakisubiri, je, atafanya hiki ambacho amekifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ni kupost picha akiwa na jezi za timu ya Yanga. Haji Manara amepost picha hizo na amezisindikiza na caption, alhamdulillah, mja wa stara hadhaliliki, wananchi na waahidi utumishi mkubwa na nitaipigania hii club kwa nguvu kubwa insha Allah. Wanasimba, kabla ya kunilaumu mimi, jiulizeni nyie, mngekuwa mimi mngefanyaje? Mabosi zenu hawakunitaka, nifanye nini? Thanks again Da Young African kwa kutambua value yangu. Tukutane kesho Mlimani City kuzindua jezi ya mpira. Alafu akaitag Yanga, akaweka hashtag daima mbele nyuma mwiko. Utashangazwa sana na kauli hii ya Haji Manara ambaye alikuwa akipigania sana club ya Simba na sasa hivi yuko Yanga rasmi kama msemaji pia. Watu kibao wamekuwa wakizungumza ya kwao huko kwenye mitandao ya kijamii na tumeshuhudia reaction tofauti tofauti za mashabiki wa timu zote mbili kwa namna ambavyo wamelipokea hili. Si mashabiki wa Yanga pekee ambao wamefurahi, basi kuna mashabiki wa timu nyingine tofauti tofauti ambao wamefurahi pia uwepo wa Haji Manara kipande kile pale, lakini si mashabiki wote pia wa Simba wameenjoy tukio hili ambalo wameweza kulishuhudia la Haji Manara kuweza kujoin na mpinzani wao, naweza kusema hivyo. So hiki ndicho ambacho amekizungumza yeye, na Sheta alikuwa ni mmoja kati ya mastaa ambao alikuja kucomment hapa, kwa sababu tunafahamu yeye pia anaishabikia timu ya Yanga na alimkaribisha kwenye timu ya wananchi. Hamisa Mobetto aliweka comment ya kulia sana akionyesha kuumizwa kwa sababu Hamisa Mobetto yeye anaishabikia timu ya Simba. Zamaradi alimkaribisha Yanga, aliandika karibu nyumbani, si unanielewa? Tunafahamu Zamaradi anaishabikia pia timu ya Yanga. Diva anaandika ulipo tupo, Haji Manara, mi nisharudi Yanga leo sababu yako. So unaweza kuona pia Diva ameweza kuondoka. Jinako tunafahamu pia anaishabikia timu ya Yanga na aliandika Manara kwa kuonyesha ame appreciate kile ambacho kimeweza kutokea. So hiki ndicho ambacho kimetokea huko mtandaoni siku ya leo, na Yanga wamemtangaza Manara rasmi kujoin kwenye klabu yao mabingwa mara 27, na unaweza kuona imechukua attention kubwa sana na washikaji wameendelea kuzungumza kwao. Una nafasi pia kufanya hivyo kupitia SamMisago TV. Dondoshe comment yako kwenye hiki ambacho umekishuhudia hapa cha Manara kujiunga rasmi na club ya Da Young Africans kama msemaji pia. Una nini cha kuzungumza? Niandikie hapo. Asante kwa DSTV, unakuambia biriani liendelee. Endelea kutufuatilia sisi, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe then turn on notification, utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka.